Asante na wachangiaji wengine kwa mada nzuri sana na bila shaka mada ni nzuri na inahusu watu kujitambua na kudai haki zao za msingi zisizikanyagwe na watu ambao wanapenda kukanyaga haki za watu. Labda mimi nianze kidogo kwa masikitiko. Kwa kweli jana nilimuona Soka kati ya watu wa mwanzo kabisa, sijui kama nasikika.
Unasikika, unasikika Dennis, endelea.
Okay. Alikuwa ni kati ya watu wa mwanzo kabisa kushare haya matatizo ambayo yalitokea Ngorongoro na alikava maandamano, alafu baada ya muda naona ametekwa, na baadaye nikaona kwamba wanadai eti hawajamkamata, na kuanza kuona wanatuma meseji ambazo simu iliyotumika kutuma na namba iliyotumika ilikuwa mikononi mwa polisi tangu Januari. Inasikitisha kwa kweli na imenisononesha sio kidogo, na kwa kweli tunahitaji kuungana kwa nguvu. Hii kitendo cha utekaji na kuwapoteza watu naona inashamiri kwa nguvu sana, inarudi kwa kasi ya ajabu katika nchi yetu, na hatupaswi kuendelea kuvumbia macho hata kidogo. Kwa kweli, tupige kelele, tushinikize kuhakikisha kwamba Soka anaachiwa haraka iwezekanavyo, na kuhakikisha kwamba kwa kweli tutumie nguvu inayowezekana kuhakikisha kwamba jambo hili haliwezi likajirudia. Na naona ni makusudi, ni mpango mkakati ambao unaendelea. Unaona tu kwa mfano ile kijana aliyechoma picha ya rais, watu mbalimbali tu, naona ni trend ambayo inaonekana inakuwa kwa kasi. Kuhusiana na swala la Ngorongoro ambalo tumeliona jana, kama ulivyogusia dada Maria, ulisema tangu 2021 ulipoanzisha ile Maria Space. Matatizo ya Ngorongoro japo ni ya muda mrefu, lakini haijawahi kufikia kiwango ambacho kinapelekea ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kama sasa hivi. Na haya hayakuanza mbali, yalianza tarehe 6 mwezi wa 4 2021 tangu Samia alipotoa kauli juu ya Ngorongoro, na inadhihirisha tangu ile kauli ndio kipindi ambapo watu walinyimwa huduma zote za kijamii, walinyimwa kufanya lolote, kujenga makazi yao, kujenga shule, walinyimwa ruzuku kwenye hospitali ya Endulen. Ndio yakaanza matatizo yote ya kushughulikia wananchi. Na ili kujua hiyo ni calculated, Samia hakuongea mara moja, aliongea mara tatu. Aliongea tena mwezi wa 10 tarehe 17 mwaka huo, akasema, akarudia tena kwamba kuna maeneo ya kuwapeleka watu nje ya Ngorongoro, maisha hayapo ndani ya Ngorongoro pekee. Alafu 2022 baada ya ile kelele kuwa kubwa spinning, alirudia akiwa kwenye ile kama anniversary miaka 10 ya watetezi wa haki za binadamu THRDC, akasema serikali inapambana kulinda urithi wa dunia, lakini mitandao yenu ndiyo inawatetea waharibifu wa urithi wa dunia. Akarudia akasema ni mitandao yenu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile huwezi ukatenganisha matatizo yaliyopo Ngorongoro na Rais Samia, na kuna evidence. Na jana wananchi nimeona walikuwa wanauliza haya maswali, kuna mtu alitumwa kwenye, kwa sababu wananchi wanadai kwamba wamenyimwa huduma za kijamii, wamenyimwa huduma za afya, wamenyimwa kila kitu. Alafu mbaya zaidi, sasa hivi wameanza kuchoma moto malisho ya mifugo, wanachoma moto sana sana sehemu za Ndutu Endulen. Wanalalamika, wanakamata mifugo ndani ya Ngorongoro ambapo hakuna katazo lolote.
Wanatoza ushuru wa mifugo kwa kutumia jeshi. Wanazuia watu wanaotoka nje kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii getini wasirudi. Wanatoza hela nyingi kwa magari ambayo yanapeleka huduma za chakula na mahitaji kwa jamii, kuhakikisha kwamba watu wanakwama. Wanatumia spinning. Tumeona kila mtu ni shahidi nchi hii, watu wamekuwa labeled kama less subhuman, yaani watu ambao sio binadamu, labda ni nusu binadamu ama ni wanyama. Wote tumeshuhudia wakitumia vyombo vya habari, tumeona kila siku. Ukiangalia sasa hivi tweet ya msemaji wa serikali kwa mfano, angalia tu anavyo tweet kuhusu Ngorongoro, maana huwa anajaribu kumuona. Ona ile visit Ngorongoro inavyo tweet na kuweka wale watu wa Msomera, weka aina
Zaidi ambazo huwa anatumia ni spinning.
ni kitu ambacho kinawadhalilisha na kutweza utu wa binadamu kinyume na katiba yetu na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania ni mwanachama. Sasa wananchi jana waliuliza, kuna mtu aliambiwa kwamba nenda kawaambie watu tusubiri siku 3 tuwaletee majibu. Akamuuliza, wewe sasa hivi ni mkubwa kuliko Mpango ama Biteko ama Majaliwa? Kwa sababu wote walifika wakaulizwa. Sasa alianza Mpango, watu walienda kwa Mpango wakamwambia tumechoka na unyanyasaji. Mpango akasema ni kweli, haistahili watu kutendewa hivi. Akaondoka akasema nitarudi na majibu, haijawahi kurudi. Biteko mwaka huu alienda kuzindua TBC Ngorongoro. Wananchi walikuwa na mabango, akawaambia jamani, nimeona mabango yenu, wekeni chini, nitajibu hoja yenu. Hajajibu hata kwenye majumuisho yake, aliondoka kimya. Sasa ni nani huyo ambayo Biteko, Mpango hawawezi kusema lolote? Sasa walikuwa wanamwambia katibu tawala wa mkoa, kwa hiyo sasa tuamini kwamba wewe ni mkubwa zaidi ya hao kuweza kutuambia tusubiri, mkae chini. Ya pili, viongozi wa CCM wa Ngorongoro kuna 100% ya viongozi wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Kuna kipindi mwaka huu Makonda aliitisha nani alikuwa anasema legal aid ya kutoa msaada wa kisheria na kusikiliza wananchi wote wenye matatizo ndani ya mkoa wa Arusha. Sasa viongozi wa CCM na wafuasi wa CCM wa Ngorongoro walienda, waliweka kambi kwa Makonda kwa siku zaidi ya 4. Anawasikiliza watu wengine hadi watu wa Ngorongoro wanapiga kelele wasikilizwe. Aliwaambia siwezi kuwasikiliza kwa sababu nitakuja kwenu, nitawatembelea, nitatembelea kila wilaya. Alitembelea wilaya zote akaacha Ngorongoro. Akasema kwamba ni wewe utakuja kutuambia nini tulipokufuata mkoani ulishindwa kutusikiliza, na ulipotembelea wilaya zote ulishindwa kuja. Na zaidi alionekana tu yuko na Waarabu kipindi kile alikwenda kuangalia maji Loliondo. Kwa hiyo ni matatizo makubwa wananchi wamepitia, matatizo ya kiwango cha mwisho cha binadamu kuvumilia. Ni swala la life and death kwao, maisha ya namna hiyo. Na nimeshuhudia maandamano ni ya amani, na nyimbo ambazo nimeona wakiimba, nina miaka karibia 20 sijawahi kusikiliza au kuwasikia watu wakiimba. Ni nyimbo ambazo zinaimbwa kwenye kipindi kigumu mno, kipindi ambacho kuna maafa ama kipindi ambacho mvua haijanyesha, watu wamepoteza mifugo wa kutosha, watu wanaomba mvua na wanaomba amani. Kuna wimbo wanaimba wanasema, yani wanamwambia Mungu kwamba naomba utuhurumie. Yani kwa ujumla nyimbo zao na wamebeba majani. Ukiona Masai anabeba majani yani hiyo ni ishara ya amani ambayo yani kwao ni kama wanamlilia Mungu awasikie. Walikuwa wanasema kabisa kwamba Mungu utuhurumie, Mungu utuokoe dhidi ya dhuluma ya serikali. Walikuwa wanasema hivyo, na kwa vyovyote vile hawawezi kufanya fujo, hawawezi kumgusa mtu yeyote, hawawezi kufanya lolote. Sasa nimeona spinning, wameambia subirini siku 3, lakini nilichokiona, niliona kwamba yamejibiwa, Tumeona barua statement iliyotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini tumeona pia kuna baadhi ya media na watu kadhaa wanaanza kusema ni Wakenya. Inasikitisha kweli kweli. Badala ya kusikiliza wananchi, badala ya kuwasikiliza hoja zao, wanaanza kutumia spinning kama walivyokuwa wanatumia kipindi chote. Kwa vyovyote vile, hakuna namna yoyote Mkenya anaweza akaingia ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Hamna pa kupita. Kwanza ile upande wa pili tayari ilishachukuliwa na ile sehemu aliyochukua kwa jeshi wakampa Mwarabu. Hamna sehemu Mkenya anapitia kwa sababu sehemu ya pili wanapakana na Serengeti. Kwa vyovyote vile Ngorongoro haipakani na ile hifadhi ya Ngorongoro haipakani na Kenya kwa vyovyote vile. Na nimeona watu wanaosema wale, kuna watu wanaonekana ni Wamasai wako kwenye sehemu ambayo kuna mbuyu. Ngorongoro hakuna mti ya namna hiyo, Ngorongoro nzima. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikasema kwa ufupi kwamba wananchi walipoonekana kwa maelfu, inasadika kwamba wako zaidi ya 42,000, ni kwamba wamechoka kiwango cha mwisho kwa binadamu kuvumilia. Kwa ufupi sana, Dada Maria, nashukuru sana.